Ramadhani karimu.
Ramadhan Karim.
Ndugu yangu Muislamu katika imani, na kuna habari inatuhusu sisi ndugu zetu, sisi na wewe ndugu yangu Muislamu.
Yes.
Kuna habari na kuhusu hapa.
Ehe. Ndio.
Unaambiwa hivi, mwanachuoni na mhubiri maarufu nchini hapa Tanzania, na si mwingine namzungumzia Sheikh Hilali Sheikh Kipozeo.
Mm. Mm. Ndio.
Bwana Sheikh Kipozeo bwana ametoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhan kuimarisha stara na mapenzi katika ndoa zao.
Ndio. Mm. E bana we.
Tuelewane vizuri, katika ndoa zao.
Ndoa zao na sio kule tulipotoka kwenye moto moto.
Na sio kule tulikotoka kwenye moto moto. Ndoa jamani.
Ndoa yani halali.
Na kijana kama bado hujaoa, mwezi mtukufu ufanye uoe.
Lakini 130 sisi tulikubaliana au ameenda kuchukua.
Sasa ngoja nikupe chombo ilivyo.
Ehe.
Akizungumza katika ukumbi wa Diamond Jubilee, moja kati ya ukumbi mkubwa sana pale jijini Dar es Salaam, kwenye hafla ya iftari iliyoandaliwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam, nazungumzia DAWASA, ni usiku wa tarehe 9 kwa maana ya jana.
Okay. Mm. Yes. Mm.
Sheikh Kipozeo amewahimiza wanandoa kutumia ruhusa ya kisheria waliopewa ya kutafuta ya kukutana usiku ili unaambiwa ili kuongeza uzao, kwa maana ya tuzaliane walau watoto kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, upate familia iongezeke.
Mm. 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 Familia iongezeke. Mswahili, unatafuta familia au umefunga tu?
Kuna mtu anashangaa jamani, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu unafunga mchana kwa wale wanandoa.
Eh. Ah, kwa wale wanandoa.
Wanandoa tuelewane.
Ah, okay, tuelewane hapo kwenye wanandoa.
Yaani kazi ya ndoa.
Kwenye ndoa Mswahili nilisahau.
Kazi ya ndoa. Kazi ya ndoa.
Kwenye ndoa.
Lakini pia usiku mnaruhusiwa kuendelea na majukumu mengine ya kifamilia.
Mm. Yes, kutafuta familia kubwa, kuongeza.
Sasa
Aha.
unasemaje wewe? Muangalie wewe.
Nimesema kutafuta familia kubwa.
Familia kubwa ndio ipi?
Familia kubwa si kuzaliana, nendeni mkaijaze dunia. Kwa maana ya kwamba wale ambao wako kwenye dunia hii na wako kwenye ndoa, sharti waitafute familia kubwa usiku, kwa sababu mchana wako kwenye funga. Na najua hiruhusiwi kutafuta familia mchana wakati kwenye mfungo.
Hiyo hairuhusiwi.
Hiyo hairuhusiwi.
Ni sawa na umekula tu.
Ndio useme sasa hairuhusiwi kutafuta familia mchana, usiku ni wakati wa kutafuta familia wakati wa mfungo wa Ramadhani.
Hairuhusiwi kwa herufi kubwa.
Nafikiri hii sharti iliwaguse watu wote.
Kazi ya kwenye ndoa.
Kwenye ndoa nilikuwa nimesahau kwenye ndoa.
Maalim Sheikh Kipozeo, tujuze bwana, Watanzania wanataka kuelewa ni kweli naruhusiwa?
Mm.
Na Sheikh Kipozeo
Anabainisha.
anabainisha hapa.
Ehe.
Sheikh Kipozeo,
Kutafuta watoto usiku wa saumu ni muhimu. Kwa kweli ndugu zangu, tunawashukuru sana ndugu zetu wa DAWASA, maana wao kitengo chao ni kikubwa. Bila maji hakuna litakalofanyika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kiwe hai. Kwa hiyo uhai wa kila kitu ni maji. Kwa hiyo sekta yao ni kubwa na ni watu muhimu sana, na ndio maana walipotualika tumewaitika, kwa sababu tunajua umuhimu wao. Watukufu wa Islamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama MC wetu alivyosema, Mwenyezi Mungu kaugawa katika makumi matatu. Kumi la kwanza ni rahma, kumi la pili ni maghfira ambalo ndo hili tunalo, na kumi la tatu ni itqum minan nar, ni kunusuriwa na moto. Watu wanakuwa wameachwa huru kabisa, wasiguse moto wa Jahannam. Hiyo ni neema kubwa sana. Kwanza kuhurumiwa na Mungu, pili kusamehewa, tatu kunusuriwa na moto. Hizo ni neema kubwa. Mwezi mtukufu wa Ramadhan una faida nyingi sana, lakini hapa hatuna muda wa kuweza kuzieleza kama MC alivyoeleza kwamba kuna mambo mengine ya kufanya. Kuna salatu isha, kuna salatu tarawih na mambo mengine. Lakini watukufu wa Islam, mimi nasisitiza kitu kimoja tu. Katika usiku wa saumu tusisahau kutafuta watoto. Kutafuta watoto usiku wa saumu ni muhimu, maana Mungu anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum.
hii ni kwa wanandoa.
Ruksa hii tuelewane, si kwa wewe bachelor na wewe msumbufu wa mtaani.
Alafu kuna ile unaambiwa sogea tuishi. Sasa hiyo sijui inakuwaje, kwa sababu mbona hivi katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani wanakuwa wanakaa vyumba tofauti tofauti.
Hiyo Tedas, dada yangu Tedas, nilishakuelewa, ndio nataka nikwambie.
Wewe bado hujanielewa ninachomaanisha.
Ile sogea tuishi sio ndoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Sogea tuishi sio ndoa kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Sasa nimekuambia itakuwaje?
Ndio mtajua wenyewe.
Kwa
Inatakiwa muoane, muoane.
sasa ndo tuambie sasa. Jamani, hii ni kwa ajili ya ndio.
Kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, moja kati ya mambo ambayo yanatakiwa kuharakishwa, swala la ndoa lipo kwenye majambo hayo. Yapo mengi, lakini
Kwanza kabisa kusilimu, yani kama kusilimishwa chap mara moja, kufungishwa ndoa chap mara moja.
mtu akitaka kuslimu basi ni chap kwa haraka, lakini swala chap kwa haraka haitaki kusubirishwa. Sasa hiyo wewe na wenyewe utashindwa,
Sasa ndo tuambie wale ndugu zetu ambao wanasema karibu tuishi, tuendelee kuyajenga, hairuhusiwi, ni dhambi.
ni dhambi, hairuhusiwi.
Mabibi na mabwana wale
Nyinyi ambao mmesogea tuishi, nyinyi hamruhusiwi kutafuta watoto usiku wa saumu. Hivyo ndio viweka sawa sasa.
ikatokea wakajikuta